Maskani pale na wenzangu tupige stori mbili tatu, kifika muda endelea kulipana ikalala. Jana nakaa maskani saa 10, tumepigwa na watu wasiojulikana. Kwanza kunifanya matukio, hii ni mara ya tatu. Wamekusudia nini kuniua? Washakata masikio, bora si wangeniua tu moja kwa moja kuliko kunitia ulemavu. Wamekuja kunichukua, kosa langu nini? Wameenda kunipiga, kunikata masikio, maana kikosa langu silijui nini. Mimi washanipa ulemavu, sasa masikio yote wameyakata. Naishi vipi? Kwa kweli ile jambo limeniathiri sana, wamenikata masikio na wamenifua. Naomba jeshi la polisi pamoja na serikali wachukulia hatua wa watu.
Wakati Mawia inatuma taarifa hii, kijana huyo anaendelea na matibabu hospitali ya rufaa Mnazi Mmoja, na tukio hilo tayari limesharipotiwa kituo cha polisi Tunguu kwa hatua zaidi.
Kama askari pale na wenzangu tupige stori mbili tatu, kifika muda endelea kulipana ikalala. Jana nakaa maskani saa 10, tumepigwa na watu wasiojulikana. Kwanza kunifanya matukio, hii ni mara ya tatu. Wamekusudia nini kuniua? Washakata masikio, bora si wangeniua tu moja kwa moja kuliko kunitia ulemavu. Wamekuja kunichukua, kosa langu nini? Wameenda kunipiga, kunikata masikio, maana kikosa langu silijui nini. Mimi washanipa ulemavu, sasa masikio yote wameyakata. Naishi vipi? Kwa kweli ile jambo limeniathiri sana, wamenikata masikio na wamenifua. Naomba jeshi la polisi pamoja na serikali wachukulia hatua wa watu.
Wakati Mawia inatuma taarifa hii, kijana huyo anaendelea na matibabu hospitali ya rufaa Mnazi Mmoja, na tukio hilo tayari limesharipotiwa kituo cha polisi Tunguu kwa hatua zaidi.